Isipokuwa tu pamoja na maji nilioelekeza, hawa majini hatuwaachi, lazima tuwaandame na madawa. Kuna kidonge kinaitwa kidonge cheusi. Naomba kidonge cheusi hicho cha dhihabu. Kidonge hiki cheusi, basi ngoja nikusaidie hapo, nafikiri mnanisikia. Kuna kidonge kinaitwa adhihabu rijiza shaitani. Ngoja nikubebee hapa, nikupe faida, nikubebee nikupe faida. Na vidonge vya aina mbili. Hichi kidonge ni kwa ajili ya kuondosha uchawi mweusi. Hichi kidonge ukikinywa tumbo linaweza likanyonga, ukaendesha au ukatapika au jasho. Hasa mtu mwenye uchawi utamwonea huruma, lakini mtu kama hana saini hizo za uchawi, basi hapati feedback yoyote, hapati action yoyote. Na vidonge hivi unakunywa kimoja kila baada ya siku tatu. Ni kidonge muhimu kwa ajili ya kuflashi mambo ya kichawi. Pata kidonge chako. Lakini pia kuna vidonge vingine. Hichi unakunywa kimoja kila baada ya siku tatu, lakini hivi unakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Bei ya hii ipo juu kidogo kuliko hii. Popote uliposibiwa na maibilisi kuyafukuza, kuyashambulia, nitakushauri tumia dawa zifuatazo. Chukua vidonge viwili hivi pamoja na dawa mbili hizi. Hii utafukiza kwenye makaa ya moto, inaitwa ibtalu sihir. Kwa yule ambaye majini wake vimeo wagumu kutoka, hawasikii visomo, atumie dawa hii. Hizi mbili, iwe njini Maimuna, iwe Mahaba, iwe Ashiq, biidhnillah zitamnyoosha. Alafu mafusho yake yawe makali sana, ibtalu sihir, pamoja na fusho jipya la jini Mahaba, riha tayyiba, fusho zuri. Atumie dawa hizi hapa. Hizi akizitumia biidhnillahil karim atapata uzima. Hizi ni dawa kali. Dawa baridi kidogo, mambo ya kuporomosha mimba, mambo ya kuporomosha mimba na kadhalika na mfano wa hivyo, huyu atumie dawa tatu za mashetani na kupayuka na vifafa. Tunakupa dawa hizi hapa: sihiria ashqiyu poda, sihiria ashqiyu bukhuri, sihiria ashqiyu masaji. Hii ni dozi nzuri sana, hadith wala haraj. Matatizo yote ya maibilisi pia tumia dawa hizi. Lakini pia kinga ya mwili na kinga ya nyumba, mwili wako upate hifadhi ya dua. Lakini pia kuna mmea huu uliochanganywa miti kadhaa, ukitumia hii inakuwa kinga ya mwili, na hii ni kinga ya nyumba, kuchoma sehemu ya nyumba na kadhalika. Ukihitaji kupata zote dawa za mashaitani ziko pisi 10, utasaidika sana. Kuna maradhi yanasumbua urinary system, uchafu wa mkojo, kasende, gonolia, UTI, maradhi ya uzinzi. Basi safisha mkojo wako na tahlilul baul na mkunde kunde uliochanganywa changanywa ndani yake. Ni dawa nzuri sana, inasafisha mkojo, na mkojo ukiwa mchafu, homa homa, typhoid hazikukalii mbali, homa homa, huna amani, kuchunika njia hizo ni mashaka makubwa. Hii hapa ni nzuri sana, inaitwa tahlilul bauli. Lakini ili inoge, shirikiana na dawa hii, japo hii ina kazi nyingi. Hii pia inasababisha kusafisha kabisa, inasafisha kabisa, inasafisha tatizo la mkojo. Lakini wale wenzetu walioathirika na maradhi ya kisasa, inaongeza CD4, inakausha madonda, majipu na mapele. Kwa hiyo ukipata hizi dawa, na hii ni wikaya, ni kinga, hata kama huna hayo maradhi tumia hii dawa. Mimi mwenyewe binafsi huwa naitumia, lakini wacha tu nikwambie, sina hizo UTI, lakini sasa ushantia jazba. Hii dawa hii hatari sana. Mtu mwenye kuathirika na maradhi, homa zisizosikia. Nakupa ushuhuda mwingine. Jana kuna mtoto alikuwa akiendesha damu. Nikaambia hebu aingie maabara apimwe. Alipopimwa akaambiwa huyu ana infection. Nikamwambia basi msimpe dawa. Nimempa hii dawa hii kwa ajili ya infection yoyote, na biidhnillahi alkarimu atakaa vizuri. Nzuri sana hii dawa. Bismillahirrahmanirrahim.
Umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam unakunywa kwanza mafundo matatu kwa ajili ya usalama, lakini hii kwa sababu nimepeki mwenyewe haina hatari. Mambo ya kuteswa teswa na VUTI sijui na nini, basi tumia dawa kama hizi, utakuwa safi. Ngoja niongeze kidogo, naongeza mara mwisho. Watu wanatembea bwana, ma UTI hawayaishi, yamewajaa. Wanawake wananuka kwenye nafsi zao. Yaani kuna baadhi ya maeneo ya Sheikh si matusi yanaondosha utulivu. Mwanamke kunuka maeneo matatu yanavunja hisia ya mwanaume. Eneo la kwanza, mdomoni. Mdomo usitoe harufu. Bali ukimhemea mtu appetite zote zishaisha. Asikufiche, hakuna mwanaume anapenda hayo. Na haya saa nyingine maradhi, na haya maradhi ya kunuka mdomo, nalukia mada. Leo tunamaliza, leo tunamalizana. Nalukia mada. Ulcers chronic, madonda ya tumbo yaliyokithiri yanakusababisha hata upige mswaki vipi huko fil maidha, kwenye tumbo huko unakuta unapumua tu, na unajitahidi kupiga mswaki, hakuna mtu asojisikie bwana. Mswaki unapiga, chakula umekula, lakini dakika mbili tu harufu kali, harufu kali. Meno yote mazuri mazima hayana problem. Madonda ya tumbo yanasababisha sana, madonda ya tumbo yanasababisha. Kwa hiyo kama una madonda ya tumbo, nimekuandalia dawa hizi tatu. Namba moja inaitwa Amradhu Batnia, namba mbili inaitwa Majmuu Albutun, namba tatu inaitwa Fil Maida. Imechorwa mpaka utumbo wenyewe wa Fil Maida kule ndani kule. Ukiwa na ulcers, madonda ya tumbo yanasababisha harufu, lakini kuumwaumwa tumbo, kukosa usingizi na mambo mengi. Dawa hizi ni mujarrab kabisa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu usiwe unatokwa na harufu mdomoni, na yoyote mwenye maradhi ya madonda ya tumbo tumemtajia dawa zake hizi tatu, utapona bwana, utapona. Sehemu ya pili, mwanamke akitokwa na harufu, mwanaume anamkimbia. Araka kwapa ni vitu havivumiliki hivi, kinyanyua mkono appetite ishaisha. Japo si mwanamke tu, hata wanaume na kikwapa utakuja kumfanya mtu azimie ndani ya daladala, so vizuri hivyo. Mmegombania daladala, unasikia mtu kapata stroke kwa gari. Maana kwapa utafikiri pamepikiwa maharage Sheikh. Jasho kali. Hii pia inasababisha na haya yafuatayo. Nakupa dawa amazing. Nisikilize vizuri. Hizi bado hatujamaliza. Dawa ninayokupa hapa, uzito na kitambi. Uzito na kitambi. Kwanza, uzito mkubwa ni hatari kwa afya yako. Stroke inakuwa haiko mbali. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na sisi. Lakini pia kuna mtu anapewa madawa mengi ya poni kwa sababu ana sumu nyingi mwilini. Ili atoe sumu, kuna dawa inaitwa hububia. Hii inaondosha sumu mwilini. Lakini pia anywe dawa inaitwa asimani kupunguza uzito, pamoja na adakun iliyochanganywa na mmea wa shimari ndani. Hizi dawa hizi mtu akizitumia, kwanza anapungua ule uzito na unasafisha hata ile jasho yake. Unasafisha ile jasho yake, pia jasho yake inakuwa ni nzuri sana. Lakini hapo hapo katika hali ya jasho kuna dawa imechanganywa na dawa za vifua. Mtu akitumia dawa hii ya Dukhan anatibu kifua, lakini pia inatibia pia homa, lakini pia inaondosha jasho kali mwilini, ambayo hii ni dawa anachemsha sana kwenye maji ya moto, anajifunika na shuka mpaka anatoka jasho. Hii ni dawa hii, na hii pia ni kwa ajili ya kifua vile vile na mafua, mtu analamba. Lakini hii pia ni nzuri zaidi kifua cha mshipa, inaitwa tuka, analamba vile vile. Eneo la pili jasho. Eneo la tatu kutoa harufu kwenye nafsi. Ile harufu katika nafsi inaondosha appetite.
Kabisa kwa mwanamume. Sasa tumia dawa hizi. Ukitumia tahalilul bauli, wengi nimewapa pamoja na majmua amradh, unamkuta mtu hana harufu tena, lakini si harufu tu, kukojoa huku unapata maumivu pia nako kuna katika biidhnillahil karim. Kwa hiyo tumepata madawa ya usafi wa mkojo na maeneo ya faragha. Inaonesha hizi dawa zote zilizozitaja hapa wapaswa uzipate, uweke nyumbani kwako, usikose hata moja. Sau dawa hizi za kiasili, tibbul ashab, tiba za mitishamba hizi, ziko mfumo wa chakula, na hata kama haijakutibu haiweki side effect yoyote mwilini, sababu hazina chemical. Niseme tena, hizi sio dawa za kifamasia, ni za mitishamba tu, ni virutubisho, ni tiba lishe. Maana mtu mwingine anasema hii dawa imefanya kazi sana, haina chemical. Hakuna babangu, hizi ni dawa za mitishamba, na hizi dawa ni miti imekatwa, imechemshwa, mingine inafukuliwa, inakamuliwa, mengine ni majani imekaushwa, imesagwa, imekuwa unga. Hakuna dawa ya kifamasia. Barakallahu fikum. Na hizo za kifamasia hatukatazi watu kutumia, ila tumeongelea ala sabili mithal. Tuhamie kituo chengine. Maradhi yalo trendi sasa hivi, diabetes, sukari. Waarabu wanaita maradhi sukar. Na sukari ikikupata shortcut, kongosho mpata mtihani. Lazima kongosho isafishwe kwa dawa inaitwa shajaratan ya qatin. Hii karoti poli hii inasafisha. Nilitamani mimi mwenyewe ninywe, sina sukari, lakini inasafisha mwili, inatoa sumu nyingi. Lakini sasa naona nitazitia hasara. Uroho gani unatangaza hapo hapa hapa mwenyewe naanza kunywa. Maanake kwanza ni kuonesha ni dawa salama, ni dawa baridi. Mwenye figo anatumia, mwenye mimba changa anatumia, na dawa itakiwa ziwe hivyo, zisiwe dawa moto. So dawa moto zinaumiza mafigo wa harum majar. Lakini dawa za sukari hapa Sheikh Othman ametuambia ni dozi tatu: shajaratan yaqtin marratain wa amradhu sukar, na dawa nyingine hii inshallah kaka yetu.